Hello, habari za saizi ndugu mpendwa, popote ulipo, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Topic ya leo ambayo nakuletea ni episode yetu ya kwanza, aidha tuseme ni season ya kwanza. Leo nataka nizungumzie kitu kinachohusiana na uongozi. Kwa nini leo watu tunagombania uongozi? Kwa nini watu tunashona juu ya madaraka? Kwa nini watu tunawekeana fitna? Wakati mwingine hata tunafanyana vitu vibaya kwa sababu tu ya uongozi. Unajua ni kwa nini? Lakini sitazungumzia mengi sana kwa hilo jambo, ila ningependa kwanza nitofautishe viwango vya uongozi. Kuna watu ambao tunapigania uongozi lakini hautustahili, na wengine ambao unawastahili. So hivi viwango nikivizungumzia, na wewe utajijua wewe ni katika kiwango namba ngapi. Kuna aina 4 au 5 naweza nikasema za uongozi, viwango vya uongozi. So hata tuanze na kiwango cha kwanza. Kiwango cha kwanza ni kiwango ambacho tunaweza tukakiita position level. Position level ni nini? Hiyo ni kategoria ya uongozi wa kwanza, kundi la kwanza. Position level, aidha level position, ni uongozi ambao wa kimababe, kidikteta. So ni wale watu ambao unakutanaga wamepewa nafasi hiyo kwa sababu ya elimu yao tu, aidha kwa sababu ya muda mrefu sana alipambania society aidha chama, wakaona fulani kutokana na muda mrefu acha tumpe na hii nafasi, japo inaweza kuwa haimstahili. Na watu hao mara nyingi unakutanaga ni watu ambao wanaongoza kwa matakwa yao, bali si kwa maelewano. Mfano, kuna kauli ambazo huwa wanapenda kutumia watu hao, nadhani hata unaweza ukaelewa, utawajua. Kauli hizo huwa wanapenda kutumia, utakuta mtu anapenda kutumia kauli ya mimi kama kiongozi nimesema, mimi kama kiongozi nimesema, napaswa mfuate hivi. Hiyo ni kauli ya kwanza ambao watu hao wanapenda kutumia. Au nakutana natumia misemo ya nimemaliza, nimeamrisha, mtafanya hilo jambo, full stop. Manake ni watu ambao hawapendi ushauri, na wakisema hawataki mwingine atasema. Kwa hiyo unakutana uongozi huyo ni uongozi ambao naweza nikasema kama si mzuri. Si mzuri. Unaitwa level position. Unaelewa kwamba ni kitu chenye kinakuwa opposition. Yaani maana yake unakuwa unaopoza wengi. Mara nyingi watu hao wakipoteza nafasi hiyo, unakuta anapoteza kila kitu. Anapoteza marafiki, anapoteza kila kitu. Manake kile cheo tu ndio mtu anamuheshimu ni basi tu kwa sababu ni kiongozi tu. Acha ni kwa sababu ni fulani tu. Lakini akipoteza nayo nafasi, anapoteza kila kitu. Hata tuzungumzie level ya pili na inaitwa permission level. Permission level nayo ni level ambayo tunaweza tukasema ni uongozi uliojengwa kwa mawasiliano. Sawa. Uongozi uliojengwa kwa mawasiliano ni kivipi? Hapa nitalitafsiri vizuri muweze kunielewa kwa ufasaha. Maana naweza nikazungumza mawasiliano ukawaza labda ni mapenzi, mwingine akawaza labda ni hivi. Tukisema kwamba huyu uongozi unatawaliwa kwa mawasiliano, ni ule mtu ambaye unakutana na ni mtu ambaye anajituma kwa watu wote. Yaani ni mtu ambaye iko perfect kwa watu wote. Ni mtu ambaye anajali utu kuliko kila kitu. Ni mtu ambaye iko na wewe kwa shida na raha. Ni mtu ambaye ukiumwa akijua tu iko na wewe. Ni mtu ambaye ukipata tatizo lolote iko mbele. Kwa hiyo watu hao ndio tunawaitaga permission level. Unasikia? Watu hao mara nyingi huwa hata kwenye vikao wanapendwa kusikilizwa kwa sababu ni watu wenye wanajali sana watu, ni watu wenye kujituma sana. Katika kila jambo anakuwa iko mbele, katika mikutano anakuwa ni mwenye kutoa maono, katika kila kitu, yani hakosi msaada. Kwa hiyo unakutana na hilo jambo linafanya mpaka hata tukiwa katika kitu, bwana, tuchague nani atakuwa kiongozi, anachaguliwa hii. Unaona, kutokana na juhudi zake, jitihada zake. So mara nyingi watu hao hata kama akipoteza nafasi hiyo, lakini hapotezi watu. Unaona, hapotezi wale watu. Kwa sababu gani?
Kabla hajakuwa na ile fasi alikuwa na wajali, alipokuwa na ile fasi alikuwa na wajali, eh? Anaongozana nao vizuri, haiko dikteta, hana mabavu. Kwa hiyo kiongozi huyo anakuwa ni kiongozi mzuri sana, na huwa watu wa hivyo tunawaita permission level. So tutazungumzia level ya tatu. Level ya tatu aiza kiwango cha tatu cha uongozi ambao kipo ni production level. Tukizungumzia production level, unaweza ukajiuliza eske ni production level why? Eh? Kiwango hicho huwa kinapatikana kupitia matokeo ya mtu. Production level ni kiwango ambacho kinapatikana kupitia matokeo ya mtu. Tukizungumzia matokeo nadhani unaelewa. Ya, tunaweza kuwa tuko kwenye kazi, sawa, tuko wafanyakazi 10, lakini pakawa pako mmoja akishinda tu siku moja kazi haiendeki vizuri. Yaani kila mtu tu ana fulani angilikuwa hapa kila kitu kingekuwa sawa. Maana yake matukio yake ni special sana kuliko wengine. Sawa? Na akiwa mambo yote yanaendeka vizuri, maana yake matukio anapatikana kwa matukio kila sehemu au katika kila kazi, sawa? Anakuwa ni mtu mwenye experience fulani. Sasa mtu huyo unakutana mara kwa mara anapanda cheo, mara kwa mara anapanda cheo, mwisho wa siku anakuwa ni kiongozi mkuu na anakuwa ni kiongozi mzuri sana, kwa sababu matokeo yake ndo yanamfikisha katika uongozi. Si elimu, si cheo, si nguvu, si nini, matukio ndio yanamuinua na kumfikisha fasi. Kwa hiyo hakikisha na wewe jitazari sana, usi mwenye kupigania, bali fanya kazi, fanya matukio. Mwisho wa siku matukio na wewe yatakutambulisha na watu watakuelewa wewe ni nani. Level ya tatu tunaweza tukaiita level people development. Nikizungumzia people development ni hatua ya level ambayo mtu ni uongozi ambao tunaweza tukazungumzia uko na manufaa kwa jamii. Eske kwenu yawezekana kuna kiongozi ambayo iko na manufaa kwa jamii? People development maana yake nini? Maana yake ni hivi, ni mtu ambaye anakusanya vijana wenye uwezo au wenye vipaji na kuwatia fasi moja, alafu anawasaidia ili kesho aweze kuwa bora zaidi. Yaani ni mtu ambaye ameshaendelea ila anataka aendeleze na wengine. Ndio tunaita people development. Kwa hiyo mtu huyo anaheshimika sana na mahali kokote ambapo atakapokuwa huwa anakuwa ni kiongozi tu. Hata akipoteza nafasi heshima yake inabakiana pale pale. Kwa hiyo hakikisha na wewe Mungu akikujalia uwezo, tazama wale vijana ambao wana vipaji uweze kuwawezesha. Pana matajiri wengi ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini utajiri wao hauendeleshi wowote, hauendeleshi yoyote ule. Sasa tukizungumzia development, people development, maana yake ni yule mtu ambaye ameshakuwa tajiri, sawa, ni kiongozi ameshakuwa na uwezo wake, alafu mwisho wa siku naye pia anasema acha nikusanye vijana ambao wana uwezo wa vipaji fulani niweze kuwafanya wawe bora. Nadhania mfano huyo unaeleweka. Acha tuzungumzie na pointi ambayo tunaweza tukasema ndio ya mwisho hasa katika pointi zetu za kuzungumzia uongozaji. Ni pointi ambayo inaitwa Binako. Binako, kwa nini wanazungumza Binako? Binako ni nini? Binako ni uongozi aiza ni level ambayo iko tofauti na hizo zote zenye nimekuambia. Ni level ambayo tukitaja jina lako, unasikia level, tukitaja jina lako maana yake tunaelewa directement na chenye unaweza, aiza na titre yako. Maana yake tukitaja jina tunaelewa directement ili jina ni kiongozi fulani. Naweza nikakupa mfano, tukitaja Evariste Ndayishimiye, directement unafika unaelewa kama huyu ni nyakubahwa kiongozi, mheshimiwa rais. Jina nimetaja lakini linafika linakupa directement na titre. Unaona? Tunaweza tukataja hata labda mtu ambaye amefanya scientifique Yaani alifanya hiyo kazi, alisoma sana, akawa scientifique mkubwa. Mfano kama vile Kasikili Katanga. Tunaweza tukataja Kasikili Katanga directement, unaelewa kama huu ni scientifique mkubwa ambaye alikuwa anaifanya hii kazi kwa wandume. Unaona? So wacha tumalizie hapa na mengi zaidi tutaendelesha katika episode zifuatazo. Naona na usiku unaingia, muda tu hapa hali inaweza kubadilika. Wacha nikushukuru ndugu mpendwa mtazamaji ambaye tuko pamoja kwa huyu muda na huku natufuatilia kwenye channel yetu ya EGM Media. Hapa ndipo utakuwa unapata vipindi tofauti, aidha mafunzo tofauti. Hii ni episode ya kwanza, tutakuendeleshea mpaka episode ya 1000 kwa pamoja tu na sisi. Kwa majina naitwa, ukipenda unaweza kaniita Mr. Sam. Yeah. Na kama utakuwa umefurahishwa basi na kipindi chetu, naweza nikakuomba tu ni kwa ombi, si lazima, bonyeza kitufu chekunda hapo uweze kufanya subscribe ili uwe mwanafamilia, tuweze kuwa tunaendelea tunawasiliana kwenye hichi kipindi. Na ikiwa kuna comment basi au kuna ushauri, andika kwenye comment hapo, tutakujibu. Na ikiwa kama haujapenda kuwa mwanafamilia, basi si lazima, unaweza ukatizama tu na ukaendelea maisha yako mengine. Lakini acha nikwambie kitu kimoja tu, nakupenda wewe ambaye umenitizama. Mungu akubariki na akupe maisha marefu. Acha nimshukuru fundi mitambo ambaye yuko nyuma ya kamera, amesababisha mimi naonekana mbele yako. Anaitwa Mashakado Simo de Silva.